Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024. Katika tafakari hii kutoka Mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 32 tunapata habari za ndugu yetu Mathayo. Jina jingine aliitwa Lawi. Alitokea katika kabila la kikuhani, lakini akausaliti au akasaliti kusudi la Mwenyezi Mungu la yeye kufanyika hapa duniani, akafata tamaa zake ambazo alikuwa anazifahamu. Walawi walitakiwa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na neno la Mungu linasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ndio fungu lao. Walitakiwa wafanye kazi hekaluni, wafanye kazi ya kuwakusanya watu na kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mathayo akasaliti kusudi la Mwenyezi Mungu, akaanza kazi ya kukusanya mapato, watu wanaita maokoto, na kuyapeleka kwa bosi mwingine, wakati bosi wake alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa kuna nyakati ambazo katika maisha yetu tumemsaliti Mwenyezi Mungu. Ni kweli kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum. Tunaacha kusudi ambalo Mwenyezi Mungu ametaka tulifanye duniani, tunaenda kufanya makusudi ambayo yanapelekwa au tunafata tamaa zetu wenyewe. Kuna watu ambao wamezaliwa katika familia za Kikristo kama vile Mathayo alizaliwa katika ukoo wa kikuhani, lakini saa hizi wanafanya kazi za uganga wa kienyeji. Na kuna watu ambao wamesomea udaktari. Watu hawa serikali imeinvesti, imewekeza vya kutosha. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wamewekeza kwamba ndugu yetu huyu aje atusaidie siku moja tuweze kuwa na afya, atusaidie katika changamoto tunapokuwa dhaifu katika afya. Lakini kwa sababu ya tamaa za kitajiri wameishia kwenda kufanya kazi migodini na kwenda kufanya biashara. Wakaacha lile kusudi la Mwenyezi Mungu kwamba wawasaidie watu katika sehemu fulani. Ndicho kilichomkuta ndugu yetu Mathayo. Kusudi la Mwenyezi Mungu akusanye watu awapeleke kwa Mungu. Akaanza kukusanya pesa, fedha, akazipeleka serikalini, akazipeleka kwa Kaisari. Sasa tafakari, fanya kusudi la Mwenyezi Mungu, usifate tamaa za mwili, usifate tamaa za kitajiri. Ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuitia, ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka ufanye. Mwenyezi Mungu akubariki katika kusudio la maisha yako kwake. Akufanye uwe mwaminifu kwa kile alichokuitia. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae na wewe siku nzima ya leo. Mungu akubariki sana.